Kwa jina la Yesu. Malaika wa kuifanikisha njia yangu, wa kwenda mbele yangu, wa kulinda na mabaya, fanya kazi. Amen. Kwa ukiwa naomba unasema tu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, malaika kunitangulia mbele niendako, tangulia katika jina la Yesu, nipeleke mahala pangu ambapo Bwana ametengeneza. Mimi nimeumbwa ndio nifanye biashara, nipeleke kwenye biashara, nipeleke kwenye kazi, kwenye hiki, anakupeleka kwa jina la Yesu. Sheria ya nne, tumalizia hapo sheria ya nne. Ziko sheria 33. Sheria ya nne, sheria ya kulindwa njiani. Sema sheria ya kulindwa njiani. Yaani sheria hizi ni taasisi yake. Na kila malaika na kazi yake. Umeelewa? Huyu kufanikisha njia yako, huyu ya kukuokoa na maovu, huyu ya kukulinda ya kutangulia mbele uendako, huyu ya kukulinda njiani. Wewe sio mtu wa kawaida. Yaani kwenye njia malaika, kwenye maovu kuna malaika, yeye anapokwenda kuna malaika, nikiwa njiani kuna malaika. Kimwengo atokee wapi? Sema amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Natumia sheria leo za malaika. Sema amen. Anasema kitabu cha Kutoka 23:20. Tazama namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Unaona? Ili akulinde njiani. Malaika huyu huyo kutangulia mbele ana kazi kwamba anakutangulia mbele yako alafu anakulinda njiani. Ni sheria ya kutumia malaika. Unaenda nenda kanisani, tangulia mbele, nilinde njiani. Ulindwe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ulindwe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikupe tabia za huyu malaika wa kukulinda njiani. Nikupe tabia zake. Sema tabia. Yaani ana tabia gani malaika wa namna hii? Kwamba analinda njiani. Je, tabia yake ikoje? Tabia yake namba moja, malaika huyu huwachelewesha adui zako wanaokufuatia. Hebu sema anawachelewesha adui zangu. Si anakulinda njiani?
Adui zangu.
Yaani umetoka unaenda kwenye biashara, alafu kuna wanaokufuata nyuma, adui zako. Kazi ya malaika huyu ni kuwachelewesha maadui zako njiani, ili 2021 wewe upete, ufanye biashara, usiwe na vita kali. Anawachelewesha maadui zako njiani. Na Mungu adui yako acheleweshe kuanzia tarehe 1 kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule adui ya maisha yako anayesema bwana umevuka 21, tunaingia wote. Unajifanya mjanja, tunaona wote. Na muamuru leo acheleweshwe katika jina la Yesu. Ile mipango miovu icheleweshwe katika jina la Yesu. Mipango ya kifo icheleweshwe kwa jina la Yesu. Sema cheleweshwa. Amen, amen. Kuchelewesha maana yake ni kwamba yaani wanatengeneza ukwamike, inacheleweshwa, vikwazo. Vikwazo. Bana hamna. Hamna. Cheleweshwa kwa jina la Yesu. Hapo utaona kwa habari ya Kutoka 14:25. Utaona hapo kwenye habari ya Kutoka 14 ule mstari wa 25. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Unaona Wamisri hawa wanawafuata wana wa Israeli ili waende wakawaangamize. Hawa wako njiani. Mungu alivyoona hivyo akasema subiri. Mungu akaagiza jeshi la malaika wake likaenda likakongoroa matairi ya yale magari, yakayafanya yawe mazito. Sehemu ya kupiga ya kulima siku moja majembe matano amemaliza, anapiga majembe 1000 hapa paishi. Palaki kidogo. Kacheleweshwa njia. Amen, amen. Adui yako acheleweshwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule adui anayekuzonga, anayekufanya usijenge mwaka wa 7 sasa, Ninamwamuru acheleweshe yeye asijenge miaka 100 ijayo kwa jina la Yesu. Yule anayekufanya usiolewe, unachumbiwa unaacha, unachumbia unaacha, wewe unaacha, kuna anayekuchelewesha. Ninamwagiza kwa jina la Yesu, kwenye familia yake na watoto wake asipatikane mtu wa kuolewa ama wa kuoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Sasa mchungaji, maombi gani hayo? Ndio tumeomba. Kazi yetu si malaika kamcheleweshe kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Kazi ya pili ama tabia ya pili ya malaika huyu huwatia giza au ujinga adui zako na kukupa nuru wewe ili ufike salama. Hebu sema huwatia giza ama ujinga adui zako, alafu wewe anakutia nuru ufike salama. Yaani wale wanaona wanakuchezea, kumbe umetiwa giza. Ni ujinga. Kumloga mtu ufufuo na uzima kama wewe ni upumbavu. Yaani kumloga mtu kama wewe eti ni mloge Isaya, si umetiwa ujinga wewe? Umloge mama Esther, si umetiwa ujinga wewe? Umloge mama Kulwa, si umetiwa ujinga wewe? Au mloge Obadia au France, umetiwa ujinga. Amen.
Amen.
Unajua tabia ya mashetani iko hivi. Mashetani wamelaaniwa kiasi kwamba na wenyewe hawajijui kama wamelaaniwa kiasi hicho. Yaani wanajiona wako sawa tu. Yaani mapepo yakiwa kwa mfano yanawaza. Mashetani yakiwa yanawaza, mashetani kwa mfano, mapepo. Hayo mfano huu ni pepo kwa mfano shetani. Yaani akiwa anawaza kwa mfano huyu, anawaza yani, ya mimi naliloga hii.
Nakuloga, nakuloga, nakuloga.
Yaani hapo linawaza.
Nitakuloga vibaya wewe.
Yaani linawaza kwa ndani. Kumbe alijui kama limesema kwa mdomo wake. Yaani anawaza anawaza ndani, alafu wewe unasikia. Anasema anakuloga mimi. Talipasua hivi. Talipiga hivi yani. Ila niuzi mimi sio nilifyatue. Unamuuliza unasemaje? Unalisikia kumbe? Yaani karogwa kiasi kwamba hajui kama karogwa, yani kalaswa. Ninaamuru mawazo ya adui zako uyasikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani anayekuja kwa ubaya kwako anakuja namna hii. Anasema utukufu jamani kwa Yesu. Ndani humu nasema nalikasirika na silipendi mimi nalipasua. Yaani akiwa anawaza hivyo huko anaongea vizuri tu, hamna shida. Naamuru yale mawazo ya ndani, Mungu akupe uvuvio uyasikie. Alafu muulize mwenzangu, unataka kunipasua? Haka. 2021 mawazo ya adui zako nayaweka wazi kwa jina la Yesu. Nayaweka wazi kwa jina la Yesu. Amen, amen. Uko na angel unaona, angel tukufu kwa Yesu. Habari yako ndani na namsikia adui anasema, mimi nalichukia, nalipasua, sio nitembee mate, sio nimwage tindikali. Yaani anawaza anasema, kumbe anazungumza kwa kinywa. Mawazo ya ndani ya adui zako inayatoa na yako kwenye kinywa chake, anapowaza uyasikie.
Amen.
Sema wewe. Haleluya. Nauliza mwenzangu vipi?
Ameshaanza kufanya kazi mchungaji wewe.
Amen.
Ameshaanza kufanya kazi.
Mwaka 2021 tunaona vituko.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sema amen. Kama uamini ni wewe, ila mimi nasema tena, mawazo ya ndani ya adui zako ninayatoa uyasikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Akiwa anawaza kwamba baraka Yako, habari yako ni nzuri kabisa, hamna shida. Umsikie ndani anasema mimi wewe, mimi jamani sipendi mimi, wala nalinyima kazi mimi hivi, mimi ndio nimeliroga nisipate kazi. Mwambie mwenzangu, kumbe ninavyohangaika ni wewe umeniroga. Haka sio mimi, nimekusikia umesema, ninayatoa sirini, ninayaweka yawe wazi kwa jina la Yesu. Sema amen. Anasema malaika kazi yake sasa ni kuwapiga giza na kuwafanya wewe wajinga. Amen, amen. Yaani wapo wanaona Bwana tuwafuate. Ni wapumbavu. Wewe unaona gari linaenda taratibu. Taratibu. Alafu anasema na mimi niingie. Mule mule. Surudi ulikotoka. Wewe unang'ang'ania kwenye barabara ya Israeli, wewe kibwengo upite unafuata nini? Kwenye barabara iliyotengenezwa kimiujiza katikati ya bahari, eti kibwengo uingize miguu yako, unafuata nini? Barabara yako kibwengo ataingiza miguu yake 2021 kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema tena, ile barabara iliyotengenezwa na Bwana kimiujiza miujiza, ile ndoa ya kimiujiza miujiza, yule mtoto wa kimiujiza miujiza, ile biashara kimiujiza miujiza, hakuna mganga atakayeweza kuingiza miguu na akairoga kwa jina la Yesu. Hakuna mchawi atakayeweza kuiroga kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema amen, amen. Ni kazi ya huyu malaika.
Amen.
Kazi yake nini? Kwamba anawapiga giza. Sema anawapiga giza. Sema anawapiga giza adui zangu wote, na wafanya wawe wapumbavu. Sema kwangu mimi naamuru nuru kwa jina la Yesu, nione njia, nione mwanga, nione mafanikio kwa damu ya Yesu. Sema amen. Adui yako ni giza tu, ninamlani kwake kuwa ni giza kwa jina la Yesu. Chumvi aje kuombe wewe, chumvi aje kuombe wewe, mwiko akome wewe, kijiko akome wewe, nyama akome wewe, mchele akome wewe. Sema amen, amen.
Amen.
Sema amen, amen, amen.